Na kuombeana mpate kuponywa, mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii, kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Unaweza ukasema kwamba hili andiko halifanani na kichwa nilichoanza nacho katika kunena katika title hii. Unaweza ukasema mbona unahama, havifanani, ila jua tu, wewe jua, fahamu na nataka kuongea kitu gani. Anasema na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii, kwafaa sana akiomba kwa bidii, yani bidii ya kumtafuta Mungu, bidii ya kuomba, bidii ya kuomba. Sasa hauwezi ukawa na bidii wakati umelala, wakati umeupatia nafasi mwili wako kupata usingizi. Yaani umeweka kuwa na rafiki na kitanda au na sofa au na godoro kuliko kuwa rafiki wa Biblia, kuliko kuwa rafiki wa kanisani, kuliko kuwa rafiki wa kanisa, kuliko kuwa rafiki wa maombi, kuliko kuwa rafiki wa kumtafuta Mungu, kuliko kuwa rafiki na Mungu. Yaani umekuwa na rafiki wa kazi, umekuwa rafiki na majukumu yako, umekuwa na rafiki na mawazo na mipango yako, umekuwa rafiki sana. Lakini kuliko kuwa na rafiki na Mungu. Hapa chini akasema 17, mstari wa 17 anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Alikuwa ni moja ya kiumbe au ni mwanadamu kama sisi, ana ngozi kama hii, ana tabia kama hii. Yaani hakuwa ni kiumbe fulani wa ajabu kwamba ni malaika ametoka mbinguni. Hapana, hapana. Alikuwa na vidole vitano, alikuwa na ngozi ambayo ukimshika anashikika. Sio alikuwa ni mtu wa ajabu ndio maajabu haya yakatokea. Sikia, sio alikuwa ni kiumbe fulani ambaye ameshushwa na Mungu. Hapana, hapana, hii alikuwa ni bidii ya kumtafuta Mungu. Sikia hapa, anasema narudia hapa mstari wa 17, anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Sikia hapa, anaendelea B, akasema na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Aliomba kwa bidii, aliomba kwa bidii, aliomba kwa machozi, kwa nguvu kuliko nguvu zote ambazo anazitumia mahali popote. Alitumia nguvu kumwomba Mungu. Mtu wa Mungu, mtu wa nguvu, nguvu. Aliona, alijitafakarisha, yani alifanya akili yake, yani alitumia nguvu kubwa kubwa katika kuomba kwake. Yani nikisema nguvu kubwa, yani alitumia kila jitihada jambo hili litokee. Alitumia kila namna, alifanya kila namna, kama ni kujigonga, kujipigiza, kulia, kujiona, yani kutoa makamasi, jambo hili litimie. Na ni kweli likatimia. Bidii hapa mwishoni, bidii. Yani kuna kitu kinaitwa bidii. Sawa tunaomba, sawa tunamwabudu Mungu, lakini kuna kitu kinachoitwa bidii. Haya, endelea, akaendelea miaka 3, miaka 3 na miezi 6, sio mchezo. Hapo nchi haina, yani hapo nchi ni kavu, haina tone la maji, hamna maji yanayoonekana. Twende mstari wa 18, anasema akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake, nayo nchi ikazaa matunda. Yani aliondoa mvua kwa maombi, aliondoa mvua kwa kumtafuta Mungu kwa maombi na bidii ndani yake, na bidii ndani yake, na akaleta mvua katika, akaleta mvua kwa kupitia maombi, kwa kupitia kumwomba Mungu kupitia maombi, lakini ndani yake mkawa mna bidii. Kuna neno linaloitwa bidii. Haya, akasema hapa mstari wa 19, anasema nayo nchi ikazaa matunda yake, nayo nchi ikazaa matunda. Yani aliondoa mvua akaleta mvua, nayo nchi ikaleta matunda ambayo watu watakuwa wanakula, wanakunywa. Hapo ilikuwa ni kiwango cha Elia, cha Elia kutaka yani Mungu kumbe ana uwezo. Yani hiyo ilikuwa ni anataka kuonesha kwamba Mungu yani Mungu yupo, Mungu yupo. Yani wanadamu tusijikatie tamaa kwamba mimi nimechoka, mimi sasa ni waovyo, maisha yangu ni ovyo. Hapana. Jua Mungu yupo. Ulichokosa ni elimu, ulichokosa wewe ni elimu sahihi ambazo zitakuwa zikufikia au zijae sana kichwani. Ni elimu sahihi ambazo zimekosekana kwako.
Mfumo gani unaishi?